Uwanjani msisheni, hivi leo kuna nini? Naomba mnijulishe. Watoto kwa wakubwa wakusanyika bila sababu. Naendelea kushangaa, naomba majibu sahihi. Naendelea kushangaa, naomba majibu sahihi. Leo ni siku pekee ya mtoto wa Afrika. Sote tunakumbuka maadhimisho ni hapa Mlale. Tutafakari kwa pamoja kuonesha thamani ya mtoto. Mtoto ni taifa la leo, hata kesho nakwambia. Mtoto ni taifa la leo, hata kesho nakwambia. Watoto tusiachwe nyuma katika hii safari kwenye uchumi wa viwanda, nasi pia tunataka. Waafrika, ninafurahi kuhutubiwa maisha yangu yawe marefu.
Mimi ndiye Rais Magufuli, nani asiyenijua? Nasema kwa mara nyingine, nani asiyenijua? Mimi ndiye anayehimiza watu walime pamba, nani asiyenijua? Watu wanalima miwa hii nchini, nani asiyenijua? Kwa taarifa nyingi, mimi ndo Magufuli.
Ndio afisa kilimo, nani asiyenijua? Nasema tena, nani asiyenijua? Mimi ndo ninahimiza watu walime miwa, walime pamba, nani asiyenijua? Jamani, vipi? Vipi? Safi. Ndio mkulima. Nalima pamba, miwa. Jamani, vipi hapo? Vipi tena? Mimi napeleka pamba kule kiwandani, zinakuwa nguo, ndio maana mnapendeza. Jamani, vipi? Hebu jamani kwanza, jamani, mnapendeza mpendezi? Kwa taarifa nyingine, mimi ndiye mkulima jamani. Mambo mambo tena. Mimi ndiye mkuu wa wilaya, nani asiyenijua? Mimi ndiye niliyeanzisha kiwanda cha saruji pale Mbeya, nani asiyenijua? Mimi ndiye ninayehimiza yaje tuendelee, nani asiyenijua? Nauliza, nani asiyenijua? Mimi ndiye msomi, nani asiyenijua? Nauliza tena, nani asiyenijua? Mimi ndiye mwenyewe, nani asiyenijua? Mimi ndiye nasamia mambo ya viwanda, nani asiyenijua? Ndiye mtoto wa Afrika, nani asiyenijua? Nauliza tena, nani asiyenijua? Hakuna. Ningekuwa mimi nisingekuja hapa, nani asiyenijua? Hakuna. Nauliza tena, nani asiyenijua?
Ndugu mgeni rasmi, huu ndio mwisho wetu wa majigambo yetu. Asanteni kwa kusikiliza na kwaheri.
Ndugu mgeni rasmi, tunatoa wito kwa wazazi na jamii kwa ujumla kushiriki kikamilifu katika kuwalinda, kuwaelekeza watoto ikiwa ni pamoja na: mosi, kuanzisha mifuko ya kusaidia watoto yatima na wale wanaoishi katika mazingira magumu. Pili, kutoa ushirikiano na kutoa taarifa pale inapoonekana kuwa haki za mtoto zinavunjwa na mzazi, mlezi, ndugu au mtu yeyote ambaye kwa wakati huo anamlea mtoto au yuko chini ya uangalizi wake katika vyombo, taasisi inayoweza kumsaidia mtoto. Tatu, kuwakusanya, kuwakemea watoto pindi wanapokiuka maadili kwa kuwasisitiza kutumia muda wao mwingi kwa kujisomea na kujiendeleza kielimu. Nawasilisha. Ni sisi wananchi wa wilaya ya Ileje.
Watoto oye! Wazazi safi! Wazazi mpo? Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Hakimu wa Wilaya, ndugu mkurugenzi, ndugu wakuu wa idara, ndugu wadau wa maendeleo wilaya Ileje, Mwagona, Mwalamusha. Leo ni maadhimisho ya siku ya mtoto. Kama tulivyosikia kwenye risala yetu, siku hii ni maalumu.
Kwa ajili ya watoto wetu. Siku hii viongozi wa Afrika kwa ujumla waliamua iadhimishwe. Viongozi wa Afrika kwa ujumla waliamua iadhimishwe baada ya kifo cha watoto kutoka nchi ya Afrika Kusini, ambao watoto wenye umri kama wenu waliamua kupigania haki zao, haki ya kupewa elimu, ambao makaburu waliokuwa wanatawala nchi yao walikuwa wanawagandamiza watoto weusi, walikuwa hawapewi elimu, walikuwa wanapewa elimu duni ambayo hawastahili, lakini watoto weupe wanapewa elimu ya juu. Kwa hiyo wakaamua kupigania haki yao ya msingi. Watoto hao walionyesha ujasiri wa hali ya juu. Leo tumefikisha miaka 41 toka wale watoto walipouawa huko Soweto, lakini bado tunaendelea kuadhimisha ili kukumbuka ujasiri waliouonyesha, maana tuwajengee na nyie muweze kuwa na ujasiri huo wa kutambua haki zenu. Nyie kama watoto mna haki ya kusikilizwa, mna haki ya kupewa elimu, mna haki ya kupewa malezi bora. Watoto mmekuwa mkipitia mazingira magumu sana. Mfano, tuna watoto wengi wanakuwepo mitaani. Hiyo yote ni sababu ndoa zimevunjika, baba na mama wameachana. Wanapoachana watoto wanabaki hawana malezi, hawana wa kuwasomesha. Kwa hiyo ni rai yangu wazazi wenzangu, tunapoamua kuwa na familia, basi tuwatunze hawa watoto, tusiwatelekeze. Migogoro ambayo haina maana, haileti tija katika ustawi wa jamii na familia kwa ujumla, tuikatae. Watoto hawa tunawaacha wanakuwa wanahangaika mitaani. Watoto hawa tunawaacha wanakuwa wanahangaika mitaani, wanapitia mambo mengi. Watoto wananyanyasika, wananyanyaswa kijinsia, watoto wanatelekezwa, watoto wanapata vipigo, watoto wanafanyishwa kazi ngumu, watoto wanapewa mimba, watoto wanaozeshwa. Haya yote tunatakiwa tuyakatae kama wazazi. Tunatakiwa tuwalee watoto wetu katika mienendo iliyo bora, tusiwabague. Mfano mdogo tu nimeona hapa, kama alivyosema MC, watoto 45 wanaimba kwaya, hamna mtoto hata mmoja wa kiume. Hii haikubaliki. Walimu, tunatakiwa tuwafundishe watoto hawa katika ujinsia wa haki sawa. Hapo tunawapa ujasiri hata Watoto wa kike wanajitambua thamani yao. Ukisikia yale mafataki yanakuja, mtoto wa kike ulishamjengea ujasiri, anamjibu fataki anayotakiwa, kwenye vyombo vya sheria anachukuliwa hatua. Wazazi wenzangu, watoto wa kike na watoto wote wanastahili elimu. Tumekuwa na kesi nyingi za mimba, lakini wazazi ndio mmekuwa mstari wa mbele kuwaficha hao mafataki wanaokatisha masomo ya watoto wenu. Hii haikubaliki kabisa. Serikali kila mwaka kufikia mpaka 2030 inapanga mipango yake ikiwa inamjumuisha na huyu mtoto, maana tunajua mtoto ni taifa la kesho. Mtoto tunatakiwa tumwandae katika mazingira. Kauli mbiu inasema wa viwanda, usimuache mtoto nyuma. Kwa hiyo serikali muda wote na miaka yote inapanga mipango inamjumuisha huyu mtoto. Hata katika mipango ambayo tunasema tunaenda uchumi wa kati, uchumi wa viwanda, mtoto yupo kwenye mipango hiyo. Mipango hii mtoto atafaidika nayo vipi? Ni kwa kupata elimu, ni kwa kupata makuzi bora. Wazazi tuvae viatu vyetu, tuwazuie hao watoto kwenye majumba ya starehe, kwenye ngoma ambazo ni hatarishi, kwenye mazingira ambayo ni hatarishi, ambayo yatamfanya mtoto awe na tabia mbaya, ashindwe kufikia ndoto zake. Tuwaokoe watoto kwenye majanga ya madawa ya kulevya. Hiyo yote kama sisi ngazi ya familia tunaanza na sisi kuongea na watoto wetu. Mzazi unatakiwa uchukue jukumu kubwa la kumuongoza mtoto atembee katika misingi inayostahili. Serikali inafanya mipango yake, lakini mzazi wewe ndio namba moja. Mipango bila mtoto ambayo ana heshima, anajitambua, hiyo inakuwa ni mipango hewa. Kwa hiyo wazazi, nyie ndio namba moja kuhakikisha watoto wetu wanakuwa katika njia zinazostahili. Wazazi tunawajibika kuhakikisha watoto wanapata elimu bora, na sio bora elimu, elimu bora ya kuwasaidia wao kwa kuanza kuwapa mahitaji muhimu. Hata hapa nimekaa naangalia hao watoto, na mbaya zaidi wazazi waliofika hapa ni wachache. Kwa hiyo naomba mnifikishie salamu zangu. Watoto wanunuliwe sare za shule. Wanapitwa na wenzao huko ambao nchi zimeendelea. Watoto wanalelewa katika mazingira mazuri, wanapewa elimu inayostahili.
Wanakimbia. Tukichukua mfano mataifa ambayo yameendelea kama China, wenzetu wameshakimbia. Kwa hiyo na sisi tukimbie, tuache kukaa. Tutakimbiaje kama wazazi, kama familia? Tubebe majukumu yetu. Tunaomba ni rai wale ambao wanakatisha ndoto za watoto wetu tuwafichue, tushirikiane na vyombo vya ulinzi na usalama ili waweze kuchukuliwa hatua. Watoto wetu ni wa thamani sana. Kwa nini tukubali waharibiwe maisha yao? Kwa nini tukubali yeye yule ambaye alishasogea yuko juu, maisha ameyapatia au niseme pengine yamemshinda, anataka na mtoto wako akatishe ndoto zake? Hii tuikatae kwa nguvu zote. Ndugu mkurugenzi, wewe upo hapa unatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ni ombi langu, katika bajeti yako iguse kipengele cha mtoto. Tuna watoto ambao wanaishi mazingira magumu, tuna watoto ambao ni yatima, tuna watoto ambao wamekosa ada na wanahitaji kusoma. Kwa hiyo katika bajeti yako nawe umkumbuke huyu mtoto. Watoto wengi wanashindwa kusoma kwa sababu wamekosa mahitaji. Serikali imeweka elimu bure, lakini bado watoto hawapati uniform, hawapati madaftari. Katika watoto waliochaguliwa kuingia kidato cha kwanza 2018, kuna watoto karibu 10 na ni watoto yatima na hawajaripoti shule kwa sababu wamekosa mahitaji au ndoa zimevunjika, mzazi kaenda Malawi, mtoto kabaki. Kwa hiyo hii haikubaliki. Kwa hiyo hii uichukue na uingize kwenye bajeti. Sitaki kusikia neno bajeti haipo, hapana, kwa sababu bado hao watoto tunawanyima haki zao, na mipango ya serikali ipo na inataja wazi katika ilani ya Chama cha Mapinduzi na ndiyo unayoitekeleza. Niwapongeze wazazi ambao mnachanga chakula kwa watoto wenu ili wapate elimu bora, waweze kupata muda wa kujisomea zaidi, kwa sababu mtoto anapokuwa na njaa hawezi kumsikiliza mwalimu. Kwa hiyo wazazi na mheshimiwa, nakupongeza sana. Mipango ya serikali inapopangwa, kama wazazi hatuko tayari, sisi ndio tunaokwamisha maendeleo ya mtoto, kwa sababu tunakuwa tumeikataa. Kwa hiyo malezi na makuzi yanaanzia kwenye familia husika. Gharama ya kutokufanya chochote juu ya hao watoto ni kubwa mno. Mtoto akishaharibika anavuta madawa kulevya, unataka kumrejesha kwenye njia sahihi, ni kazi, sio kazi ndogo. Kwa hiyo unatakiwa umwanze akiwa mdogo, unamlea, anakuwa anajitambua. Ndio maana wanasema samaki mkunje angali mbichi. Tuwape hiyo elimu, na niwaombe watoto wazuri, muwe wawazi pale mnapokutana na viashiria au vitu hatarishi, muambie wazazi wenu au mwalimu au Au mtu yoyote mtu mzima, ili aweze kuongea na huyo au aweze kuchukua hatua. Mwisho kabisa, niombe wazazi wenzangu, wananchi wote tuliofika hapa, sisi ngazi ya familia tutoke sasa tukemee ukatili dhidi ya watoto, unyanyasaji, tupaze sauti. Ndoa za utotoni tuzikatae. Wale mafataki wanaowapa watoto wetu mimba tuwaseme, tusiwafiche. Tukifanya hivyo, mipango yote ya serikali na tukiendana na kauli mbiu ya mwaka huu, uchumi wa viwanda usimwache mtoto, itawezekana. Watoto walioelimika ndio mainjinia wa kesho, ndio madaktari wa kesho, ndio mafundi mitambo wa kesho. Tukiyakataa niliyoyasema. Mtoto wa Afrika oye! Asanteni sana.
Mgeni rasmi, katibu tawala wa wilaya, Mheshimiwa diwani wa kata hii, Mheshimiwa Mtopola, wataalamu wengine kutoka wilayani, waalikwa wengine, viongozi mbalimbali mliopo hapa, wananchi, wanafunzi, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo Mwagona. Kwa majina naitwa Jumlasi, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ileje. Katika siku ya leo tarehe 16 mwezi wa 6, kama ambavyo ni kawaida, tunafanya maadhimisho ya siku ya mtoto wa Kiafrika, ambapo kwa mwaka huu kauli mbiu yetu ya uchumi wa viwanda, usimwache mtoto nyuma. Hii ina maana kubwa sana kwamba lazima tuangalie namna sasa mtoto huyu anaandaliwa katika Tanzania ya viwanda na anaandaliwa vipi. Ni lazima kuangalia mazingira hatarishi ya mtoto yanakingwaje, mazingira yale hatarishi mtoto tunamtunzaje, tuna mwenzi vipi, wazazi, jamii kwa ujumla wake wanachukua hatua gani kuhakikisha kwamba mtoto analindwa, mtoto anapewa elimu, mtoto anapewa chakula shuleni. Hili ni jambo ambalo lazima nitoe wito kwa wazazi, ndugu, walimu na wanajamii kwa ujumla wake kwamba lazima tutengeneze mazingira mazuri kwa mtoto ili aweze kupata elimu bora, ili aweze kujiandaa na mazingira wezeshi ya viwanda kuelekea Tanzania ile ya viwanda. Lakini pia kama mkurugenzi mtendaji wa halmashauri, tayari sisi tumeshaweka bajeti na tunatengeneza bajeti katika bajeti zetu za halmashauri kuhakikisha kwamba mtoto huyu anapata haki zake za msingi ili kuweza kumwezesha kupata elimu ambayo itamwezesha kujikinga na dhuluma mbalimbali, mazingira ambayo hatarishi na yale ambayo sio rafiki. Watoto walemavu wana uhalali wa kupata elimu kama walivyo watoto wengine. Kwa hiyo unyanyapaa, kuwatenga au wazazi kuwaficha watoto wao kwa sababu ni mlemavu basi anamficha, hili ni kosa kubwa sana. Lazima wazazi, jamii, walimu tuwafichue watoto wao na wawepo katika jumuiya zote na wenyewe wapate elimu sawa kama watoto wengine. Kwa hiyo Mwisho kabisa niwashukuru watu wote ambao wameweza kuhudhuria katika shughuli hii na kuweza kushiriki kwa pamoja kuhakikisha kwamba mtoto huyu anapewa, maadhimisho haya yanafanyika kikamilifu.
Naitwa Mwalimu Emmanuel Swila, afisa elimu kata ya Mlale. Kuhusiana na maadhimisho ya mtoto wa Afrika yaliyofanyika katika kata yetu ya Mlale siku ya leo, mkakati tulio nao kuhusiana na matatizo kadhaa ambayo yanajitokeza kwa watoto wetu kutokana na familia nyingi kuwatelekeza watoto wao. Sisi tunachokifanya ni kutoa elimu kwa jamii ili kuhakikisha kwamba wanandoa wanakaa pamoja ili watoto waweze kupata malezi bora, wakipata matunzo kwa wazazi wote wawili, yani baba na mama. Na kama kata, tunachokifanya kwa upande wa wanafunzi wa sekondari ni kwamba sasa hivi kuna majengo ya hostel ambayo tayari yamekwisha kujengwa na watoto wanakaa pale ili kuhakikisha kwamba wanapata fursa ya kutosha ya kukaa pale ili waweze kuepuka kutokana na vishawishi ambavyo walikuwa wanapata siku za nyuma ambapo walikuwa wanakaa katika nyumba zao za kupanga.
Kwa jina naitwa Gershom Michael Mwasambepo, ni mwanafunzi wa darasa la saba katika shule ya msingi Mlale. Umuhimu wa chakula kwanza ni kutohangaika kwenda majumbani kula chakula. Cha pili, kutokuhangaika kwenda umbali mrefu kula chakula. Na cha tatu, kutengeneza umoja kati ya wanafunzi tukiwa tunakula pamoja.
Kwa jina naitwa Ana Mwambaya, darasa la saba katika shule ya msingi Mlale. Umuhimu wa chakula.
Kwa jina naitwa Pascal Mugopola, diwani wa kata ya Mlale. Kwa upande wa chakula kwenye kata yangu, shule zote tumeshatoa elimu kwa wazazi na wazazi wameshachukua mwitikio huo, wanatoa chakula bila wasiwasi na bila tatizo lolote. Punde chakula kinapopungua, huwa tunaitana na tunachangishana na watoto wanakula bila shida yoyote.
Ni sisi wanafunzi tunapata muda wingi wa kukaa shuleni na walimu.
Jina naitwa Violet Mwampashi. Watoto wakipata chakula shuleni wanaweza kupata muda mwingi wa kusoma. Pia wakija kule nyumbani pengine wanaweza kukosa chakula wakarudi na njaa wasipate chakula. Na ile kazi nilizofanya mimi mzazi nyumbani kushindwa kupata. Akifika kule nyumbani anaweza kunikosa mimi mzazi akashindwa tena kurudi shuleni.
Mchungaji Edison Mbuba wa Ibaba, kata ya Ibaba, kanisa la TAG. Elimu inatakiwa zaidi ili wananchi waelewe umuhimu wa chakula shuleni.
Kwa jina naitwa Haruni Rwangaru Mwambamba, mkazi wa kijiji cha Ibaba, kitongoji cha Ijingima. Ni kweli kabisa chakula shuleni kimekuwa changamoto, wazazi wengine hawana elimu. Tatizo ni kukosa elimu ya wazazi kuwalisha watoto shuleni. Kwa mfano nianzie kama shule ya msingi waliwahi kujaribu kula chakula shuleni, watoto walifurahi sana kwa sababu wamepata chakula shuleni. Ilikuwa ni vizuri, watoto wanapenda, lakini wazazi elimu haijafika, ni ngumu, bado hawaelewi. Wanafikiri chakula kile labda watakula watu wengine. Wanauzana kwamba ajenda hiyo ndio itakayoendelea hata kwenye shule za sekondari, shule za msingi, hasa chakula shuleni kwa ujumla.
Naitwa Joseph Modest Mkude kwa wilaya Ileje. Awali wananchi walielewa vibaya matamko au maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba michango yote shuleni haikuwa sawa. Tuseme tu ni hapana, kwa maana kwamba kuna utaratibu. Alichosema Mheshimiwa Rais ameweka utaratibu ambao hatuna budi kuufuata. Kama kuna michango inahusiana na pesa, basi michango ile itapelekwa moja kwa moja ofisi ya mkurugenzi, na ndio ofisi ya mkurugenzi itaratibu michango ile ya kipesa kwa ajili ya maendeleo ya shule husika ambayo mzazi anachangia. Lakini kwa upande wa chakula imeonekana ni muhimu, kwa sababu hii pia ni maagizo na sera ya Chama cha Mapinduzi kwamba watoto waweze kupata lishe ili waweze kuwa na nafasi nzuri ya kujifunza zaidi wapo mashuleni. Kwa hiyo nichukue nafasi hii nitoe wito kwa wilaya Ileje, kama ambavyo walikuwa wameanza basi waendelee hivyo, na walimu wasiingilie michango hii ya wazazi. Wazazi wakae wenyewe na kuunda timu zao wenyewe kwa ajili ya watoto wao wenyewe. Wao wakae pembeni kwa ajili ya kuangalia tu Amani na ustaarabu unaofanyika katika kukitunza chakula na kukihifadhi na watoto wapate lishe mashuleni.